Hii ni serikali, tumekuja kukusikiliza.
Sina cha kukuongea.
Huna cha kuongea.
Eh.
Kwa nini? Kwa nini? Huyu ndo mwekezaji hataki kuongea na serikali. Kwa nini hutaki kuongea na serikali yako unayofanya?
Wewe nenda kakiulize chama kilichoniweka hapa.
Mimi nakuuliza wewe ndiye kukuta hapa. Kwa nini?
Sasa wewe hujaniweka hapa.
Umewekwa na nani? Ili ni eneo la nani? Eneo la nani? Mimi nataka mtufate naye kamera, mimi nione mwisho. Ili ni eneo la nani? Njoni mchukue vizuri.
Rashidi.
Hii ni halmashauri. Tuachane na chama, tumekukuta sisi ndo serikali ya hii halmashauri.
Ongea tu Rashidi. Hili eneo ni la chama. Unasema umepewa wewe. Sio ongea tu.
Kwa nini usiongee na sisi? Ni mbwa au nini?
Niongee nini?
Asiongee, yani kwamba uzungumze.
Wewe unachotaka niongee nini?
Tuambie kwamba
Sasa.
We Teo.
taratibu za kuchukua hili eneo.
Teo yuko wapi?
Wewe watu wa chama wajui.
Njoo. Sisi chama tutaenda.
Watu wa chama. Sasa
Nani sasa?
Sisi tunazungumza na wewe.
mimi niongee.
Sisi tunazungumza.
Kwani mimi ni mwenye mali? Niongee nini?
Nauliza wewe si ndo uko hapa? Umeingia kwenye eneo letu, umevunja
Hivi wewe mimi nimefunga na wewe mkataba, mimi nimefunga na wewe mkataba.
Hivi maana ya mwekezaji ni nini?
Unao mkataba?
Nikuonyeshe mkataba wa nini?
Sawa.
Sasa.
Kwa hiyo hutaki kuongea na halmashauri.
Wewe nikuonyeshe mkataba mimi wa nini?
Unaongea. Naona blaza, sikiliza.
Onyesha mkataba tuone.
Sikiliza.
Sasa ukitaka mkataba si nenda mahakamani.
Wala hatuendi mahakamani.
Hii ni kamati.
Wala na wewe hutajenga.
Na sina mimi cha kuweza kuelezea hapa.
Na hutajenga.
Rashidi.
Sawa.
Teo,
Kwani
Hii ni kamati ya
Teo yuko wapi?
kuna shida gani?
Iko hapa.
halmashauri.
Njoo.
Tumekuja kwako.
Mpigie simu OCD pale. Huyo OCS wenu. Tuwe naye kwenye kikao. Hapa pasimame mpaka kitoke kibali.